Kijani. Switch.
So kama kaa kwenye cha kijani tunasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani.
Sema leo kama iko tofauti fulani hivi kwa sababu ni kama watu watatu hivi kwenye line, you know?
Kijani.
So napiga hapa, napiga hapa, napiga hapa. So mchana, let's go.
Kombinenga hilo.
Ya kwanza hiyo simu ya kwanza.
Hii sauti leo nimepata hiyo.
Naelewa kwa sababu gani? Okay. So kwenye cha kijani leo bana napiga story na watu watatu tofauti. Na wa kwanza ni mtu ambaye tushawahi kuongea naye hapa kupitia the number one in the dimension, anaizungumzia TheSwitch, au sio? Kwenye cha kijani. Si mtaji jina, Zuchu ananikata jicho. Anyways, huyu ni mtu ambaye tushawahi kupiga naye story, ni ex boyfriend wa Zuchu.
Oh Lord. Oh my God.
So kwanza nilikuwa nataka kujua ni kitu gani kilikuwa hakikuvutii kabisa kutoka kwa ex wako.
Kitu ambacho kilikuwa hakinivutii nafikiri pia naye kilikuwa hakimvutii, labda ni tulikuwa tunabishana sana. Yani ilikuwa kila kitu kikija mezani hapo, yani kikubaliwi moja kwa moja, lazima tubishane. Ukisema hichi kiko sawa labda, au ukisema labda ukitoa wazo hili lazima mbishane sana. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku mnapata kitu kizuri yani ambacho kiko productive. Lakini ndio hivyo yani ubishi, yani ubishi aisee. Yule ni mbishi naye anaweza kama mbishi kweli, na hata mimi mwenyewe ni mbishi, lakini ndio hivyo yani hicho ndio kitu kwa mara nyingi kinanikata tu. Kikaa mkibishana, hata sometimes unajua unaweza kumwambia mtu kitu ambacho umekiona tayari mbeleni kitakuja kuwa vipi, kamwambia, lakini lazima mbishane hata hicho. So nafikiri ni hicho tu nikifikiria ni kwa haraka labda ni hicho.
Lakini ni vitu gani ambavyo Zuchu havipendi kabisa akiwa kwenye mahusiano?
Zura bana, Zuchu hapendi cheating. Hapendi mwanaume mwenye mambo mengi. Hapendi mtu ambaye ana urafiki rafiki, hapendi mtu wa ku show off show off. Yani mtu ambaye anajielewa kikweli kwenye uchaguzi wake, you know? Ni mtu ambaye anajali sana mtu ambaye yuko maturity, yani mtu ambaye yuko matured, kuwa na maturity kwenye mahusiano. Kwa kama kuna mtu anapambania hiyo nafasi bana, nimeshawapa tips hapo. Yani ubisho ubisho nini wa kizembezembe hivi hapana. Yani mtu mmoja anapenda mtu anajielewa, lakini kikubwa ni cheating. Cheating ndio kitu ambacho yani akikudaka nacho bana, mimi nilitubu miezi 6. Natahadharisha, mimi nilitubu miezi 6.
Okay, so hiyo ilikuwa ni kwa upande wa ex. Tunakuja upande wa rafiki wa karibu wa Zuchu. Kwanza kabisa nataka kujua ni jambo gani ambalo lilishawahi kumuumiza sana rafiki yako na akaamua kukushirikisha kama mtu wake wa karibu.
Kiukweli huwezi kusema kwamba ni mbaya sana kihivyo. Mimi sitaki kuichukulia hivyo, nachukulia tu kama ni changamoto, ila ni ishu kubwa ambayo ilikuwa inamsumbua sana Zuchu ni ishu ya career yake. Yani nawapa hiyo wazi, sio nini wala nini, ishu ya career yake, kwa sababu ilikuwa inafika kipindi alikuwa anaona da, mbona yani hakuna yani kinachoendelea. Unajua, unakuta mwezi huu anapata moyo kidogo, labda atapata simu au message kutoka kwa mabosi zake, labda oya, ingia studio rekodi ngoma, warm up. Kama kuna siku alipata message ya bosi wake, alikuwa ndo anakata tamaa kabisa, akapata message ya bosi wake kwamba warm up, your time is coming. Ile inampa moyo, alafu ikakatika mwaka nga hakuna chochote kilichoendelea, then anarudi back tena, da, au haiwezi kutokea au hivi au vile. Mtu ambaye anakata tamaa, of course inaeleweka kiubinadamu, miaka 4.5 sio mchezo kukaa bench. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo Zuchu lilikuwa linamsumbua na ndo jambo ambalo nimeshuhudia katika urafiki wetu likimuumiza sana sana sana. Yani sijawahi kumuona Zuchu akitoa chozi kwa jambo lingine lolote zaidi ya career yake. So I can say pretty much ni kuhusiana na career yake.
Wanasemaga hata vikombe kwenye kabati huwa vinagongana. So hata kwenye urafiki pia kuna wakati mnaweza mkapishana. Ilishawahi kutokea katika urafiki wenu mkapishana, ukamkasirisha sana mshikaji wako na akakumind sana? So far ilikuwaje?
Siku ambayo nilimkasirisha Zuchu, alikasirika siku mpaka nikashangaa, alafu kitu chenyewe mimi kwangu nilikuwa nakiona kidogo, lakini kumbe mwenzangu alikibeba yani sana. So kama unavyojua binadamu tunatofautiana, alinipaga umbea bwana. Aliwahi kunipa umbea kuhusiana na a certain celebrity, mtu maarufu. Bwana, mimi kama mtangazaji nikatumia Nafasi yangu kama mtangazaji, siku moja tulikuwa na celebrity kwenye kipindi, nikalibutua bwana hilo swali. Bwana. So imagine huyo celebrity alikuwa anajua Zuchu tu ndo anaijua. Kwa hiyo alimind sana Zuchu because anajua mimi na Zuchu ni washikaji, kwa hiyo definitely Zuchu kaniambia mimi. And bwana Zuchu alinimind sana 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 sana. I remember hakuzungumza na mimi almost 2 weeks, hatuzungumza. And then yani haijawahi kutokea kwanza mimi na yeye kutokuzungumza. Yani mimi na yeye haipiti siku hatujazungumza. Na upiga picha hatukuzungumza wiki 2, sijaonana naye wala hatujazungumza. Yani alini mind, and then at the end of the day unajua yule ni mshikaji wangu sana. So ilibidi nirudi chini nimwombe msamaha and that's it. Tukaelewana.
Okay. So huyo ni mshikaji wa karibu na Zuchu, rafiki yake wa karibu sana anaitwa Alia. So tukaja upande wa mama.
Eh. Huyo tukamaliza kabisa.
Kwa upande wa mama kwanza tunataka kujua ni tabia gani binti yako amekuwa nayo toka utotoni mpaka sasa hivi ukubwani bado unamuona nayo, hajaiacha kabisa.
Labda kwa kuimba. Kuimba tangu mtoto alikuwa anapenda sana kuimba, lakini tabia gani tuseme ambayo amekuwa nayo mpaka leo hajaacha? Ana hasira, akiudhiwa anakuwa na hasira sana. Hiyo ni tabia yake tangu mtoto.
Sasa umeelewa kwa nini Ali alisema alinuniwa wiki 2.
I
Mama amethibitisha hapa, si ndio?
knew it.
Ni vitu gani vimewahi kuwa vinamuumiza sana binti yako, na kama mzazi pia vilikuumiza kuona binti yako anaumia?
Alipokuwa analia kama umefika kama mwaka wa 3 analia, nasema yani bosi hata aniulizi yani kuhusu kunitoa wala hashughuliki, yani ananipita pale, Zura upo upo kila upo Zura, Zura, Zura usikae mbali mbali, lakini mbona hanitoi? Alilia sana siku hiyo. Niliumia sana manake hata mimi usikulala vizuri kwa sababu alisawijika kweli kweli, alikata tamaa, lakini tukampoza. Nikasubiri amalize kulia asubuhi, nikamwita nikakaa naye mimi na mjukuu wangu mmoja naye ana busara sana, mtoto wa marehemu Omar, tukazungumza naye, tukakaa naye, tukamwambia vuta subra, siku yako haijafika, unapohitaji kitu kwa Mwenyezi Mungu naye pia anajua. Na yeye Diamond, mimi nikawa namwambia Diamond ana akili, anajua anachokifanya, kwa hiyo wewe subiri. Hiyo siku lakini niliumia sana.
Okay. Kama ambavyo wengi wanajua, kwa sababu labda mama tayari ni mtu ambaye yuko kwenye muziki, labda ndo kitu ambacho kimemfanya pia binti awepo kwenye muziki, na pengine mama alikuwa na wish labda binti yake aingie kwenye muziki. Tunataka mama atuambie, muziki ni kitu ambacho ulikuwa unatamani binti yako aje kukifanya?
Sikutamani awe mwanamuziki kwa sababu mambo yetu ya muziki sio, unajua na mambo mengi, na hasa wasichana wengi wanakuwa ndoto zao hazitimii kwa sababu ya mambo mengi, vikwazo vingi, na hasa vya wanaume hapa katikati katika kuendelea mbele. Lakini pia sijamwambia kuwa usifanye muziki. Nadhani sisi kwetu katika familia yetu tumejaliwa vipaji vya mambo ya muziki wote takriban mpaka wajukuu. Kwa hiyo nadhani mwenyewe baada ya kujitokeza kufanya muziki, lakini hata sikutegemea kama mimi atataka kuimba kwa sababu alikuwa ni mtu anapenda kusoma sana. Amesoma hapa Dar es Salaam, amekwenda boarding nani Koleta, ametoka Koleta amekwenda boarding Lord Baden, ametoka Lord Baden akaenda India kusoma. Akaenda kusoma kule India miaka 3. Nilitegemea amerudi na degree yake ya business na sijui ni degree sijui ni diploma, mwenyewe anajua. Nikategemea labda ni diploma naona. Manake alikuwa baadaye aondoke ende kuchukua degree, lakini akasema kwanza nataka niimbe kwanza. Kaambia nataka kuimba Sawa. Lakini akanambia mimi mama nataka kuimba lakini sitaki kuimba, nataka niende unipeleke kwa Diamond. Wewe unajua naye Diamond mama, unipeleke kwa Diamond. Nikamwambia nitajaribu. Mwenyezi Mungu akajalia akatokezea ile mashindano waliokwenda pamoja na kina Nandy, akaingia kwenye ile tano bora, akaenda Nigeria. Alivyorudi akaitwa na lebo nyingi, lakini alipokwenda kusikiliza mikataba yao akasema sikuipenda mimi, hasa ndoto yangu niimbe na Diamond. Basi ndo hivyo.
So that's it kwenye Cha Kijani leo. So tumezungumza na watu watatu tofauti ambao labda walishawahi kuwa karibu na Zuchu, na mama pia ametuchana vitu vyake, rafiki katuchana vitu vyake, ex boyfriend pia katuchana vitu vyake. So that's it kwenye Cha Kijani leo.
Kijani. Switch.